Ukuta tayari umeshaeka ufa. Sisi kazi yetu ni moja, tunaenda Ivory Coast, tunapambana na Mimosa, tunarudi Dar es Salaam, tunamalizana jioni. Sisi yao, sisi kwenda robo finali kama Musa na fimbo yake tu anapiga tu pap piu.
Wengi wanasema robo finali hamtakaa sana kwa sababu mnapita kama njia tayari mmekaa sana kwa muda mrefu sana.
Unajua wana Simba, unaona unatuona sisi. Sisi hatua robo finali inatuumiza sana. Hatuipendi kwa sababu tumeshaizoea. Sawa sawa. Na kila timu inavyoingia kwenye ligi inakuwa na malengo yake. Malengo ya Simba Sports kwanza ni kuchukua ubingwa wa ligi kuu ya Tanzania, lakini pia ni kuingia hatua ya nusu finali. Sijui umenielewa vizuri. Hatua ya nusu finali. Tukiishia robo bado tutajilaumu kwa sababu sio malengo yetu. Timu kubwa inakuwa na malengo makubwa, timu ndogo inawaza kitoto. Sijui umenielewa? Na nakukumbusha watu wamelipa fedha zao leo wameingia uwanjani. Kesho kuna watu wataingia kwa
Jezi. Utavaa jezi?
walisema tuweke kule, tuweke mule, sisi hapa sijui nini na nini. Kesho anaingia kama mkutano wa Injili. Kama kwa Mwamposa kaka.
Eh bana, bila kiingilio.
Ukiingilia wanajiweza, hawana ushawishi. Hawana ushawishi. Wala idara ya habari yote haina ushawishi wa kuwashawishi. Na sio watu wa mpira. Sisi tulivyopewa tuzo bora ya mashabiki bora barani Afrika tumepewa kwa vigezo. Wao wana vigezo gani ambavyo walitaka na iliwauma. Sasa leo wanadhihirisha wenyewe kwamba wao wapenda mseleleko ganda la ndizi. Sisi tunaweza vya kuchinja, hatuwezi vya kunyonga. Wao wanaweza vya kunyonga, vya kuchinja wataviweza wapi? Sisi tunajigaramia. Ogopa sana unagharamiwa na mwanaume mwenzako. Ogopa. Ogopa.
Bana, kesho ni siku ya GSM, wameita GSM Day, bosi wa timu.
Sasa wao unataka tuwape promo. Unataka tuwape promo. Maana wao promo wameishindwa. Sisi tunaiweza mwenzio. Sisi tunaiweza na ugumu wetu huu. Na Simba ilivyopitia magumu, lakini watu waliokuja uwanjani. Bora tuwe 10 uwanjani lakini watu walipe viingilio vyao. Sisi hatujazoea vya bure, sisi vya kuchinja kaka, hatuli vibudu. Umenielewa?
Kwenye bure kesho upo miongoni mwao watakao kuja.
Sasa nakuja kwa kaka, mimi nina kazi za maana za kufanya. Hebu niheshimu kidogo.
Na wanakuja wanavaa na jezi yao kabisa.
Taifa linanitegemea. Na kazi za msingi. Leo yenyewe bosi wangu yuko hapa. Yaani mimi na bosi wote tumekuja uwanjani. Sasa bwana, kesho watu wana vitu vyao vya msingi vya kufanya.
Ndio nusu siku ya kazi leo.
Sasa kesho tuje kufanya nini hapa? Watu walopelewa na kesho hapa utaona shughuli. Utaona vya bure vinavyoponza. Vya bure kaka vinaponza. Na utaona, nikushikie. Tuendelee.
Eh bana, kwenye mchezo wa leo Saido Ntibazonkiza lakini na Sadio Kanouté wote hawakuwepo.
Yes.
Pengine umedhani kuna tatizo au pengo la aina yoyote katika mchezo huu wa leo?
Sasa pengo gani na tumeshinda na wewe?
Unaweza ukashinda lakini ikawa bahati mbaya.
Bahati mbaya. Kaka.
Saido vipi pengo lake lipo kwenye uwanja wa leo wewe unavyotazama mechi?
Lipi sasa umeliona wewe? Hamna pengo. Wachezaji wote wamecheza kiguantanamo Guantanamo tu. Sio, umenielewa?
Bwana,
Umemwona Fabrice Luamba Ngoma. Yule anatari yule. Ile ndo namba 6 sasa. Fabrice Luamba Ngoma amelimudu sana dimba la kati. Alikuwa anawadonoa tu wale wa pa, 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 pa. Ndo fundi wa mipira mirefu. Sijui umenielewa? Na leo ukuta wetu wa Eriko umetulia vizuri. Umemwona BENCHIKHA? Ile ndo rotation ya mwalimu mkubwa. BENCHIKHA unamuelezea bila hata kutumia Google, umerelax kama mimi hapa nimetulia. Namuelezea BENCHIKHA. Umeona leo kwamba kumbe inawezekana mabeki kucheza timu.
nimeshangaa sana hata mimi kwa sababu miongoni mwa wachezaji ambao
Lazima ushangae, lazima ushangae. Mshikie mic, mshikie mic kaka. Leo mfanye interview mpaka mchoke. Shika mic, shika hii kaka. Tuendelee.
rotation ya wachezaji leo inaonekana imekuwa kubwa sana, kuanzia Duchu, Abdul Hamis ambaye ameingia katikati hapo kuchangamka.
Kipindi cha pili wewe nyoosha tu, fanya hivi. Kipindi cha kwanza timu imecheza na kama kawaida kwenye mfumo.
Yeah.
Kipindi cha pili BENCHIKHA akasema mbona inawezekana kucheza mabeki watupu?
Ngoja
Inawezekana. Inawezekana.
acha waingie tu.
Umeona shughuli. Na yule ndio mwalimu ambaye unaweza kumuelezea bila stress. Umerelax, umetulia, wala upati shida kuanza kuzunguka mwalimu wetu angalia sasa, subiri niingie Google, ni Google hapa. Unaisumbua Google. BENCHIKHA anaelezeka. Hata kumueleza mtoto mdogo wa darasa la 7 hivi anakuelezea. Na hii yote imetokana na Fatiha ya John Raphael Bocco siku ya mazoezi pale. Niliwaambia tunafanya mazoezi, mechi inakuja Jumanne.
Kwa mwenendo huu tutegemea wachezaji wengi ambao pengine hawakuwahi kupata nafasi tangu wameingia pale Simba, unaweza kuwa mwanzo wao mzuri kutokana na aina ya mazoezi wanayofanya huko kambini.
Exactly, tumwachie mwalimu, yeye ndo anawatambua wachezaji, lakini pia hongera kwa mwalimu wa viungo. Wachezaji wetu sasa wamefunguka, bado Baleke anatakiwa kuendelea kufunguka na wana Simba muombe dua. Yule mchezaji mkubwa, kwa hiyo lazima akutane na maghadhabu makubwa makubwa. Kwa hiyo tupo kwenye maombi, na mkiingia kwenye maombi msisahau kumuombea John Baleke.
Mtoleza sadaka kabisa.
Yeah.
Na lakini katika dirisha hili la usajili ambalo limefunguliwa tayari, pengine kwa kikosi hiki cha Simba unadhani kuna haja ya kuongeza aina yeyote ya mchezaji katika kikosi hiki?
Nafikiri mwalimu kama atahitaji kuongezewa wachezaji kwa sababu yeye ndo anauelewa zaidi, Ya, tumwachie wachezaji. Huyu nani huyu? Tumwachie mwalimu. Kama kuna mchezaji anataka kuongezwa, anaona kuna sehemu anahitaji kuongezwa mtu, basi viongozi watii kile ambacho mwalimu anasema.
Kwa mwenendo KMC vipi, mnatabiria kupiga ngapi? Wenzenu walipiga 5.
Kumbe na tunacheza nao lini?
Na wanaofuata mchezo unaofuata katika ligi kuu ya NBC. Mnapumzika kidogo kimataifa, mnarudi katika ligi yenu ya nyumbani ambayo mnatarajia kubeba tena kombe hili baada ya kwa muda wa miaka miwili bila kombe.
Okay. Sasa mpaka sasa hivi unajua KMC nao hawaelewi. Wamepagawa. Yaani BENCHIKHA anatengeneza timu ambayo lazima kuwe na jini mfarakano. Umeelewa? Yaani mnapigwa jini mfarakano hamuelewi. Na mpaka sasa hivi KMC hawajui mechi wanacheza wapi. Na ni mechi hawajui bro. Na hiyo ndio Simba ambayo sisi tulikuwa tunaitaka. Na hii ni 40% tu. Yaani ukisikia unacheza na Simba, kwanza umo kambini ya kukaliki. Yaani lazima kuna wachezaji watajivunja, watakumbushia madeni ili mradi tu kuwa na mfarakano, yaani wasielewane. Kwa hiyo mpaka sasa hivi kaka hatujajua tunacheza wapi na KMC. Tunaomba ataje ratiba mapema ili sisi wafia timu tupumzike kidogo, na leo tumeshinda, sisi tunaitwa machawa, tumepumzika kidogo.
Kidogo umepata pumzi bwana,
Kaka, tumesemwa sana. Sema sana. Lakini ni kawaida, ni kawaida. Wana Simba sio wanafiki. Wakikupenda wanakupenda. Leo kaka nimefutwa sana majasho hapa na wana Simba.
kwa burudani uko nayo.
Ila ukiingia kwenye page yangu ndio hao wanao comment chawa, mfia tumbo, jina nini? Tumemaliza. Tumemaliza fresh.
Sisi tumemaliza, tukutane baada ya mechi ya KMC au katikati hapa tutatafutana mambo yaende sawa.
Hatuondoki, tunaisupport Al Hilal, wewe vipi?
Bwana, mpaka saa 4 usiku leo, kutoka hapa saa 6.
Kaka, tumeshinda. Sasa tunaenda nyumbani tunafuata nini? Haya, huko nyumbani mimi nawahi nini? Nishalipa kodi sidaiwi. Umeme sidaiwi. Haya nawahi nini? Sina bebi yoyote. Haya niambie nawahi nini hapa?
Unaishije bila baby?
Sina bebi kaka. Nimesema nusu finali nikiingia nitawatambulisha shemeji yenu. Yaani Simba akiingia nusu finali pa. Yaani hata kama wewe yaani ukiona tumeingia nusu finali pa, mwanaume atakaye kutana naye getini, huyo huyo ndo atakuwa shemeji.
Oh, ngoja niwe kwanza.
Unaweza ukawa wewe.
Tumwachie Mungu.
Na utakuwa umepata mke.
Wa leo mzee wa saluti unampa nani?
Bila shaka kwangu mimi nitampa Ayubu Lakred. Wa pili ninaweza nikampa Will Essomba Onana. Why? Game ya kwanza Onana alicheza mechi ya Simba na Power Dynamo, Simba Day. Binafsi mimi nilikuwa ni mtu wa kwanza wa kusema Onana kama hatobadilika, bila shaka mchezo anaocheza sijavutiwa nao, kwa sababu alikuwa anacheza yani ile kama slow show game nyingi, yani yeye na Skudu hawatofautiani. Lakini baadaye sasa tukaja tukaona falsafa ya mwalimu. Mwalimu waga anasemaga hivi, hakuna mchezaji mbaya duniani, ni jinsi gani unaweza ukamtumia. Lakini tunaona kabisa Onana anakuwa ana advantage ile kwenye transition to attack. Ukishakuwa na transition to attack, yani timu yako ikiwa ina attack, unaona Onana anafanya nini? Anakimbia. Lakini timu ikiwa inazidiwa, timu ikiwa ni ya kukaba, unamuona Onana bado maji yanakuwa ni yani yanamzidi. Kwa hiyo hivi mimi ndio nilikuwa namtaka Onana acheze hivi, man to man, mtu na mtu, akipata nafasi ya